Mpenzi mtazamaji wa The Title, karibu sana kama kawaida yetu kukupatia kila haja ya moyo wako na kukupatia matukio ambayo yanaendelea tu Tanzania katika swala zima la burudani, michezo, siasa na kila kitu. Mara moja kati ya tukio ambalo limegusa katika industry ya burudani katika upande wa muziki ni tukio ambalo linamuonyesha kwamba Hamisi Taletale au Babu Tale kuondokewa na mwanamke ambaye amezaa naye au mke wake ambaye amezaa naye watoto, kaondoka, ambaye anaitwa Shami. Sasa tukio hili limesikitisha wengi sana na wengi wamehuzunika. Of course tumeona Mheshimiwa Paul Makonda ameposti, Joketi kaposti kaonyesha hisia zake, mambo kama hayo, na mimi nilikuwa na kubega kwa bega kwa wewe kuhabarisha kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa tukio ambalo limetokea, kuna baadhi ya mastaa wengi ambao wamehudhuria katika mazishi ambayo yamefanyika kule Morogoro Mkuyuni. Baadhi ya mastaa ambao wamewasili kule na watu maarufu pia katika Tanzania, tunamwona RC Paul Makonda amewasili, lakini pia Diamond Platnumz, Anko Shamte, Mama Dangote, Esma Platnumz, Ibra, Harmonize, lakini pia bila kumsahau mwanadada Zuchu, Wolper Stylish, Mbosso, Rayvanny pamoja na Lavalava, lakini bila kumsahau Hamisi Kigwangalla ambaye ni waziri wa utalii, sekta nzima ya utalii, lakini bila kusahau mtoto wa rais wa awamu ya nne, Mheshimiwa Jakaya Kikwete, mtoto wake Ridhiwani amewasili pale. Lakini pia tukio hili ndio tukio ambalo pekee limewakutanisha Harmonize na Diamond katika sehemu moja. Tangu Harmonize amejitoa WCB, hii ndo mara ya kwanza kabisa kwa yeye kuwa katika ground moja na Diamond Platnumz katika tukio ambalo limetokea. Sasa kipindi ambacho kimetokea huu msiba, kuna baadhi ya vibwanga vingi ambavyo vimetokea. Of course, kipindi ambacho Harmonize amefika pale kwenye msiba, na watu wengi sana waliamini kwamba Harmonize hataenda kwenye msiba, lakini akawa prove wrong kwamba regardless kwamba vile vitu ambavyo vimetokea mimi kutoka kule, bado tuna uwezo wa kuzikana, na kuzikana ni moja kati ya maisha ambayo tunayo. So Harmonize alipowasili pale, imekuwa tofauti, aliwasalimia watu wote, lakini tukio la kusikitisha kabisa, Sallam SK alikataa kabisa mkono wa Harmonize na kurusha mkono wake pembeni, alafu hata kumtazama hakumtazama. Ni tukio ambalo limesikitisha wengi na wengi wamejaji kwa nini imekuwa hivi, na mara kadhaa watu walikuwa wanazungumza kwamba Harmonize na Sallam SK walikuwa hawaelewani katika management yao kipindi Harmonize yupo pale Wasafi. Lakini bila kusahau hivyo, inaonyesha kwamba Harmonize naye aliposti mtu mfupi sana anacheza wimbo wake wa Uno kipindi kile, akasema kwamba yani huyu kwa jinsi alivyo hivi amefanana kabisa na meneja wangu wa zamani. Yani nimeamini duniani watu wawili wawili, na yule mtu ni mfupi sana, alafu ukimwangalia anachekesha, na watu direct wakasema kwamba huyu ni Sallam SK. Na hisi ndio kila kitu ambacho kimemuumiza sana, au la, au ni watoto ambao wanajua kufungua kodi mjini wamezungumza hivyo. Lakini pia bila kusahau tu Harmonize bana, inaonekana kwamba na Sallam SK hawako vizuri kabisa. Lakini pia turudi katika kifo. Shami ni mwanadada ambaye alikuwa ni mkarimu, mwenye upendo na watu wengi sana walimpenda, lakini tunajua tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Na alifariki jana, ni asubuhi alfajiri, lakini alivyofariki mwili wake ukapelekwa Kibaha kwa mama yake kuagwa, alafu pia ukaletwa paka Morogoro kwa kina Hamisi Tale ili kustiriwa. Na watu wengi sana walifika pale, kama Madee aliongea mambo mengi sana, akasema regardless kwamba kuna tofauti, lakini sisi hatuko tofauti, kwa sababu tunaona hapa watu wengi wamefika, mapresenter mbalimbali wa redio tofauti wamefika, lakini pia bila kusahau mabosi mbalimbali, kama namuona bosi Kusaga naye alifika, kwamba muziki ni biashara, lakini kwenye biashara isiwe vita. Lakini pia hatukuona wasanii kama Alikiba wao la msanii wote wa Kings Music. Sasa sijui kwamba bifu linakuwa mpaka hatuzikani au la. Watu wengi wametafsiri vibaya, lakini japokuwa Ommy Dimpoz tulimuona pale. Unajua Ommy Dimpoz na Diamond ni marafiki wa muda mrefu sana, japokuwa sasa hivi hakuna maelewano, lakini marafiki ni kama marafiki. Ndio maana Ommy Dimpoz alifika, lakini kwa kufika kwake pia nakumbuka kwamba kile kipindi ambacho alikuwa anaumwa, Diamond Platnumz alimpost akasema, "Ommy, huko sio kwako ICU, utarudi utakuwa fresh, tuendeleze game letu mzee, utapona na kuombea."
Na Ommy Dimpoz akasema kwamba regardless what, lakini sisi ni binadamu na sisi tulikuwa marafiki, kwa hiyo haimaanishi kwamba ile migogoro inaweza kavunja utu wako. Kwa hiyo Ommy Dimpoz alikuwepo na baadhi ya watu kibao walikuwepo pale, lakini pia tuzidi kumwomba Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi, amina, kwa sababu mimi na wewe wote tuna njia moja, lakini yeye tu katangulia na sisi tutafuata, kwa sababu sisi ni udongo na mavumbini tutarudi. Lakini pia ujumbe wa watu wengi sana ulikuwa umewashtusha, kama Jokate alisema kwamba yani ulinitumia SMS ukaniandikia kama hutokuwepo ni kulindia watoto wako. Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha kweli? Na watu wengi wakasema kwamba alijitabiria kifo au la, lakini ni baadhi ya vitu ambavyo vipo tu na watu wanavizungumza na watu pia wapo navyo. So hivyo mimi naitwa Shedi Romi, endelea kusubscribe, kushare, kulike na comment, lakini pia usahau ku click button ya kengele ili kuweza kupata notification ambazo zitakuwezesha wewe kupata habari zetu hapa hapa kupitia The Title TV. So mimi na sign out, muda mwingine.